Ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification upate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Ni zaidi ya masaa 27 yamepita, mashambulizi yakiwa yamefanyika katika eneo la Kharkiv, lakini pia Zaporizhia, na ripoti imetolewa na Wizara ya Mambo ya Ulinzi ya huko nchini Urusi ambayo ilisema takriban wanajeshi zaidi ya 128 wamepoteza maisha katika mazingira hayo ambayo yameripotiwa. Na huku sasa kukionekana Rais Volodymyr Zelensky naye kupitia kwa mamlaka zake alitoa ripoti inayoonyesha kuwepo kwa sintofahamu hasa ya kuachana kabisa na matumizi ya silaha ambazo ni za makombora ya masafa marefu, tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana ya kwamba itafanyika. Chanzo ni chombo cha habari cha Crux. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye, mpaka wakati mwingine, kwa heri.